Kazi pahali uweke by election hapa Mathira, ndio ujue hiyo Ol Kalou will be like a joke. And I will not do a campaign here. I will give direction from here. Na maneno iishe. Si Kasongo, tafadhali, hii watu ya Mathira, since unakujaga hapa State Lodge, be kind to them vile umesaidia watu ya Kalou, uwapatie nafasi. Eh? Na hapa tuko na damu Ruthagati, unaweza leta boat. Iko Hoho damu. Kwanza hapa damu ni mingi. Si ndio? Tena leri iko ya kuleta gari ya moshi. Kiwanja ya ndege Kagati, you can come up with something hapa Kagati. Ulima lima hapo uweke murram ulete ndege. Si ndio? So my people, I want to assure you one thing. One.
The former Deputy President Rigathi Gachagua, who serves as the DCP party leader, has given out a list of members of parliament, of leaders whom he has said they will be voted in as the six uniform leaders of Nyeri County, where he comes from, from the MCA, Member of Parliament, nominated, and also women rep, governor, and senator from Nyeri County. Actually, he has also listed and given out names of those leaders he feels like they will never be voted in from now henceforth in Nyeri County. Rigathi Gachagua has said those people whom he has listed, they are traitors of the Agikuyu community, terming them that betrayers of their people. They will never ever be elected in Nyeri County and also the large Mount Kenya. He has also given a list of those people, leaders who are in office now, whom they feel that they should never be given any vote. Actually, on the same note, Rigathi Gachagua has also termed those people who've been killing people in the area, leaders like Eric Wamumbi and the rest. On the same note, Rigathi Gachagua also dared the president to at least make Eric the CS and try to have a by-election in Mathira. And then he said, if Ruto tries the same, Ol Kalou will be the thing of the past. They will show him dust. Let's hear from the truthful man, Riggy G himself.
Hii watu yangu ya Mathira, si wapatie nafasi wakule mali yako. Nakuomba. If you can, if there is a way, don't kill that boy, he's still our son. Hata kama ni mbaya usimuue. Why don't you mtafutie kazi pahali uweke by election hapa Mathira? Ndio ujue hiyo Ol Kalou will be like a joke. And I will not do a campaign here. I will give direction from here. Na maneno iishe. Si Kasongo, tafadhali, hii watu ya Mathira, since unakujaga hapa State Lodge, be kind to them vile umesaidia watu ya Kalou, uwapatie nafasi. Eh? Na hapa tuko na damu Ruthagati, unaweza leta boat. Iko Hoho damu. Kwanza hapa damu ni mingi. Si ndio? Tena leri iko ya kuleta gari ya moshi. Kiwanja ya ndege Kagati, you can come up with something hapa Kagati. Ulima lima hapo uweke murram ulete ndege. Si ndio? So my people, I want to assure you one thing. One, please, you are my people. I have no preferred candidate for any seat. Hata moja. And I will not have. You are all my people, the Nyeri people are mine. And because uchaguzi itaishia nomination, I must allow the people of Nyeri to choose their next leaders. Si ndio? Na since uchaguzi utaishia nomination, si lazima tuwapatie watu nafasi. So kwenda tafuta kura. If you are the most popular, you are the next leader. Because after our nomination in March, uchaguzi umefanya nini? Maisha. Ile kazi itakuwa hapa ni kujua kina mama tutawasafirisha namna gani kwenda kwa kura. Wale watu watakuwa Kiamariga police station, tutapanga namna gani na OCS awaachilie wapige kura alafu warudi kwa cell. Hiyo ndio kazi tutakuwa nayo hapa. There will be no other work here.
See, that is true. So my people, I want to assure you that I'll personally make sure there is free and fair nomination. Yule anataka kura ya MCA Ruguru, ukuje uniombe kura mimi na Pastor Dorcas. Na Pastor Dorcas nimesikia akiniambia hata obu wa Thurumi mtu akuje amuone direct. Ameniambia wewe, unajua she was telling me here with my son here in the morning. Because like my son don't know these people. Walikuja akaniuliza hapa tunachagua nani? So nikawaambia fulani fulani fulani. So Reverend Dorcas ameniambia usituambie mtu akuje hapa niombe ku. So hapa kwangu iko kura 17 kwa hii boma. Na ile watu wananisaidia mtaleta kura yake hapa. So I have a big team that moves around with me, almost 50 60. So hapa kakua karibu kura karibu 80. Na hawa neighbors wanapigaga vile mimi napiga. The neighbors vote the way I vote. Normally tunafunga campaign hapa. Uchaguzi ya Tuesday, Monday evening. We normally have prayers here kwa hii kiwanja. Na watu 9,000 ya hii ward. Na tunakubaliana kura vile itakuwa. Inakuwa namna hiyo. Kariro, if you hear, unajua. Kariro unajua? Si unajua? Eh. Watu wanakulaga pesa huko, wanakula, wanakula. And I do two meetings. Moja ya watu 5,000 Hirika kwa my late brother. Nakutana nao hapo 5. Tunamalizana, mimi nakuja hapa. Kura ya Logoro 14,000 tunamaliza. Ndio inakuwaga watu hapa, watu wanawakula pesa. Mwishowe nakuja hapo Herega, ninamaliza, nakuja hapa ninamaliza. Sisi tumekuwa kama watu ya Ol Kalou, watu ya hapa. Ni kama kuku ya kienyeji. Inakula everywhere. Lakini wakati ya kutaka mayai inakuja nyumbani. So wale wanataka kura ya Mathira, mimi niko hapa. Wale wanataka kura ya county, I'm here. Because mimi niko na hizo kura yote sita. But I have no preferred candidate and I will not have. I want everybody to have freedom. But there are those that the people have told me they cannot be elected here. And they will not be elected. Huyu wa Matinga, he cannot be elected in Nyeri. Huyu wa Mumbi, he cannot be elected in Nyeri. Huyu Sheni, he cannot be elected. Huyu DMM, no. Na ile mtu ya Othaya, no. Mukami, no. Sijui hiyo ni mtaamua. I am not, sitaki hiyo. He has never hajaingilia sisi, hajatukana sisi. So what ya Nyeri, I am listening to what they are saying. I have no opinion. Allow me not to have an opinion. So I live Kameko, no, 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 no. You ni msaliti. That's a wrong person. Yeah? Huyo hawezi. So hiyo ni mtu mdogo, wacha hiyo mtadili naye huko. So please, I just wanted to assure you of free and fair. Number two, nataka sasa tuanze kazi. Okay? Let's now sell the party na muuze chama kwa kila mkutano. Mkipewa nafasi, you must explain to the people gari yetu ni gani. Na hii chama kuuza ni rahisi because one, hii rangi ya green is the easiest. It's wealth. It's prosperity. Greenness, hata ng'ombe zinafurahia green. Wacha binadamu. Hata sisi wakati iko green tunapata terere. So it's a good party to sell. Na mumeona vile imefanyika Ol Kalou. Na hiyo ilikuwa ni kionjo. Bado. Hii Kasongo hapa Nyeri kwanza hapa. I have allowed him 1,000 votes in other areas. It is Nyeri 300 maximum. 300. Kwa constituency 300 maximum. Tumewachia kura ya Wamumbi, ya Wamatinga, watu yao nani nani hiyo ni 300. So total 1800 in the whole county maximum. Na ikipungua ni mzuri. Si ndio? These traitors Wamumbi should not get more than 500 votes hapa.
Hapa Mathira. And I will make sure also 500. Hawa wengine, hii wa Matinga 1000 maximum. Hii Mukami 650. Eh? These are bad people. They are traitors of our people. Wametuaibisha kama watu ya Nyeri. Watu wakipigwa risasi Gen Z wanasema yes sir. Finance bill, yes sir. Ebola ikiletwa Nanyuki, yes sir. They are an embarrassment to our people. They have really embarrassed us as a people. So kibarua tuko naye, uchaguzi nakuja, ni kutafuta heshima ya county. Nyeri people must be respected. Tunataka tupige kura watu waseme hii watu ya Nyeri hapana mchezo. Ndio tupanguse hiyo aibu. Because ni kubwa ama si kubwa? Si aibu kubwa? It's a shame to us as a community, as a people. People who are known to have stood firm with their people and to have served their people. So unaona sasa, I told Professor Kindiki, when Ruto alianza kunihangaisha, nikajua Kindiki iko ndani, nikamuita. Nikamwambia, we professor, hii mtu ananihangaisha na si mimi, ni jamii yetu. Anataka kunitoa amalize hii jamii. Please don't. Kumbe wanapanga na yeye. Mikutano kwake nyumbani usiku nini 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 nini, nikajua, nikamuita, nikamwambia wewe, hii kisu hii atakuja kudunga wewe naye. What is happening? Bwana mtu mzuri. I even told Ndindi Nyoro. When alikuwa anatembea huko na ndege, nikamuita Ndindi. Kasongo akiwa hapo.